Nimehuzunishwa na taarifa zinazoendelea kuchapishwa na kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikininukuu kimakosa na nje ya muktadha ya niliyosema katika mahojiano yangu kwenye kipindi cha BBC Focus on Africa, zikidai kuwa nimethibitisha kuwa mwanahabari Azory Gwanda amefariki dunia. Hii siyo tafsiri sahihi kabisa kuhusu kile nilichokisema. Katika mahojiano hayo nilieleza kuwa tukio lililotokea Kibiti lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha na wapo Watanzania waliouawa na wengine kupotea. Sikuthibitisha kuwa Azory Gwanda amefariki. Mpaka sasa hakuna uthibitisho kuwa Azory Gwanda yuko hai au amefariki. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchunguza tukio hilo na matukio mengine yaliyotokea katika machafuko ya Kibiti mkoani Pwani yaliyosababisha watu kadhaa kupoteza maisha ama kupotea.
Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unahitaji taarifa ya vyuo vikuu nje ya nchi, Global Education Link tutakwepo kwenye maonyesho ya 14 ya elimu ya juu ya sayansi na teknolojia, viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam. Njoo ukutane na wawakilishi wa vyuo vikuu husika katika mabanda yetu. Elimu ya juu ya kozi za afya utaipata kutoka kwa timu maalum ya madaktari kwenye banda letu la Medical Tourism. Lakini pia mkopo wa vyuo vikuu nje ya nchi utatolewa kwa watakaohitaji. Timu nzima ya Global Education Link itakuwa tayari kukusaidia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kukupatia taarifa juu ya kozi katika fani zote za elimu na udahili wa papo kwa papo. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0656 200 200 au 0677 600 100. Global Education Link kwa vyuo vikuu nje ya nchi. We show you how.